Siku ya leo kama tulivyoambiwa na kama tunavyojua ni siku yetu kina mama, siku ya wanawake duniani. Hongereni sana kina mama. Pamoja na kusherehekea, lakini tunaona jumbe mbalimbali zimegusia masuala ya ukatili. Kwa kweli hii siku tunasherehekea, lakini mioyoni mwetu tunasononeka kwa ukatili ambao kina mama wengi na watoto wanafanyiwa. Tuwaombe kwamba masuala ya ukatili yaishe. Haipendezi kabisa kwamba unamfanyia ukatili mke aliyekuzalia watoto, unamfanyia ukatili mtoto ambaye kwa maana nyingine anakuwa ni ndugu yako, na mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa nini unapata ujasiri wa kufanya ukatili? Tunawaomba sana wale wote wenye mawazo ya kufanya ukatili, hebu shetani huyo, pepo huyo aondoke, tunamkemea kwa jina la Yesu. Amen. Atoke katika akili zenu. Kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu tunajua tutakufa, lakini tusife kwa njia hii ya ukatili. Kwa naomba sana tukemee, lakini niombe jamii nzima, kina baba, kina mama, watoto, tusifunge midomo, maana ndo tunaendekeza ukatili. Pale linapojitokeza tuwe wazi, tutoe taarifa ili yule aliyefanya hicho kitendo aweze kuchukuliwa hatua. Kwa niwaombe sana, pamoja na sherehe zote tunazoendelea nazo, lakini swala hili tuliwekee umaanani mkubwa. Pamoja na salamu hizo fupi, nina salamu za mbunge wetu. Mbunge wetu ametuma salamu kwa sababu yuko kwa majukumu mengine nje ya nchi, akanitumia ujumbe na mimi naomba niusome kama alivyouandika. Salamu zangu kwa siku ya mwanamke duniani. Mimi Daniel Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, nathamini sana mchango wa mwanamke katika familia na katika uongozi, na hili limethibitishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa salamu za upendo na heshima kwa wanawake wote wa Babati Vijijini. Mwisho wa kunukuu.